Nipo.
Mambo vipi brother?
Safi, tunamshukuru Mungu.
Wiki yako imekuwaje?
Ilikuwa njema na nilikuwa nimesubiri hii tena ifike.
Au vipi eh?
Yeah.
DJ 6 White ndio atakuwa DJ official kabisa tarehe 1.
Yeah.
Tuanzie kwanza tarehe 1. Tumeandaa semina ya mafunzo.
Yep.
Watu wengi wanauliza kwa nini unafanya hiyo semina bure. Nikamwambia kitu kimoja.
Mm.
John Tolu, John Tolu kwa kweli inabidi tufanye naye mazungumzo ya awali. Nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia Msiri na Wana, huu ni mchongo wa wana, ni mchongo wa vijana.
Mm.
Tangu ilipozaliwa Msiri na Wana, kwanza tarehe 1 mwezi wa 3 naenda kufikisha mwaka mmoja tangu imeanza hapa Bongo FM.
Okay.
Lakini imekuwa ikisaidia, yani kila mtu alijitoa kama kujenga mnara wa Babeli. Umeelewa? Kila mtu alijitoa kimpango wake.
Yeah.
Au vipi? Unavyomuona Pisi hajawahi kuingiza hata shilingi 5 kupitia Msiri na Wana. Alikuwa anapata nafasi ya kuandika madini, nikaongea na vijana wenzangu, au vipi?
Mm.
Unavyoniona mimi pia ni mtu ambaye the same hivyo hivyo. Yaani paka kuna muda unasema da bwana hii show hii jamaa atanielewa. Nishamwambia hadi mara 2 mara 3, nikamwambia mwanangu wewe bwana hata unioji.
Mm.
Akasema bro bado jambo halijamachua. Au vipi eh?
Mm. Mm.
Na ndio sehemu kubwa ambao watu ndo wanaendaga kufeli vijana. Ni rahisi sana kuanzisha mchongo mkiwa maskini wawili, lakini mkishatoboa ni mchongo na kufaga hapo hapo.
Mm.
Au vipi? Kwa hiyo vitu kama vile hivyo. Kwa hiyo tunafanya bure kwa sababu kuna watu walijitoa, kuna watu wamesaidia, wamepush mchongo kufika hapa pasipo kutuomba fedha.
Yeah. No.
Sasa hili jambo ni jambo la kimungu. Yaani Msiri na Wana show ni show ya kimungu ambayo kuna Mungu ndani yake na Mungu ndo kataka iwe hapa.
Mm.
Sasa na sisi akitupa kibali cha kuweza kumpata Kabenda, kumpata Caspol, kuwapata wageni wengine, shout out pia kwa Albi Alpha atakuwepo pia naye kasema. Bosco Ton ni mmoja kati ya wasanii ambao pia na wenyewe atakuwepo.
Mm.
Baddest aka 47 pia atakuwepo, au vipi? Baraza la Sanaa BASATA pia watakuwepo. Kwa hiyo unakuta kabisa bwana hili jambo kama linakuwa kubwa kwa ajili ya kutoa elimu, sio event kusema watu wanaenda kuimba pale, ni watu wanakuja kumsikiliza wazungumzaji tofauti tofauti ambao tayari tumeshaanza kuconfirm nao na wengine tutaenda kuambia kuanzia kesho Jumatatu.
Mm.
Kwa hiyo ni semina ambayo tunaweza kubadilisha fikra kwanza, ili tuwape hela kama hauna akili hata upewe bilioni 1. Lakini kama fikra zako zikiwa ziko matured, hata nikikupa kuna mtu anakuambia mimi nilianza mtaji na 10,000, mtu unashangaa 10,000, muongo huyu,
Mm.
Yeah.
tuelekeze mganga wako nani bwana, acha kutumotivate. Umeelewa? Mtu akimwambia mwanangu mimi labda ile show tumeanza zero budget, peace, watu waanza wasituelewe.
Mm. Kweli kabisa.
Wanakuambia tuelekeze mganga wako nani, lakini kuna siku mimi nampigia wife naambia natembea kwa miguu natoka hapa ofisini.
Sikio nitakuja na karatasi moja.
Au sio bana?
Ile karatasi ya kwanza tuliyoandikia ninayo ile.
Yeah. Yeah. Alafu tutaiposti siku moja.
Ninayo.
Kwa hiyo tunayo furaha kuhakikisha kwamba kama vijana wametupitisha sasa hivi na wana appreciate, basi tunawakaribisha tarehe 1 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa pale Millennium Tower au vipi, bila kiingilio chochote. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma zitakuwepo pale. Tuko tunafanya mazungumzo ya mwisho na wadau wa mataasisi mengine tofauti tofauti waweze kuja kutoa huduma kwa vijana hawa ambao tunawategemea wawepo, wapate elimu ya mkopo au vipi, elimu ya biashara na elimu ya kusimamia fedha.
Mm. Yeah. Yeah. Mambo ni mengi.
Ya kwangu ilikuwa ni hayo Mr. Kabenda, karibu sana.
Thank you very much. Asante sana.
Before nilikumisi brother, wiki iliyopita sikuwepo, lakini niseme tu ni declare hii kitu.
Thank you. Yep.
Jamani, jamii inayosikiliza, mimi naanza kuwa tajiri taratibu sana kwa kumsikiza Mshua.
Okay.
Naanza kuwa tajiri taratibu sana kwa kumsikiliza tu Mshua.
Of course.
Naanza kumuelewa, yani unajua naanza kumuelewa, afu kuna njia zake napita nazo hivi, naona wewe zinafanya kazi sana.
Mm.
Yani nimekuja hapa pia, moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nasema lazima nitakifanya ni kuendelea kuleta shukrani zangu kwako, kwa sababu kiukweli binafsi tofauti tuna wote tuna, unajua unatoa elimu tuko hapa, lakini sisi wenyewe tunapokea
Okay. Thank you.
Si yenyewe tunapokea, yeah.
pia. Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo pia sisi wenyewe sio kwamba tulikuwa tunavijua, hapana, ndio maana wote tunajifunza hapa.
Okay.
Kwa hiyo wakati anafundisha jamii, na sisi pia tunajifunza, na sisi pia tunachukua, sababu wote tupo kwenye safari ya mafanikio.
Yeah.
Hakuna mtu aliyejipata.
Yeah.
Yeah, tunaelekea. Kwa hiyo nikwambie tu, ukiona session ya huyu Mshua inaanza, mkaa vizuri.
Mimi mwenyewe najifunza. Mimi mwenyewe nakaga pembeni na kinotebook changu hapa.
Ukae vizuri, kwa sababu I'm not sure kama utachukua vyote, lakini not vitu fulani vya muhimu sana.
Sasa
Alafu shida ni kwamba sisi wabongo tunasikilizaga, hatufanyi implementation.
Alafu atutekeleze.
Alafu tunafanya implementation bila kusikiliza, ndo shida.
Yeah.
Kwa hiyo msikilize, alafu vi-apply kidogo mdogo mdogo, man.
Yeah.
Taratibu sana, it works. Juzi nilikuwa nafundisha somo lile la nini bwana, unajua bwana ukipata madini, sasa niko ofisini sasa
Hayawezi yakakaa. Lazima utaongea tu.
naongea na ili uone, ili ujipime kwamba umeelewa, fundisha
Uonekane umeelewa eh.
Exactly.
ndio utajua kama umeelewa.
Yeah.
Nikaanza sasa ile source ya pesa ilikotokea, ile mambo ya barter trade. Zamani kulikuwa kuna mzigo unakaa kule benki. Oya, yaani kama ni madini.
Kijiji chote.
Ukaonekana we ni hatari.
Oya, hatari. Kwa pale kuna kama umepewa noti ile receipt ile, kuna mzigo wa coins umebaki sehemu.
Yeah.
Ikaka bwana, nikajikuta natema madini hatari. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu najifunza.
Nadhani hiyo tarehe 1 tutakuwa na kitabu kinachozungumzia mambo yote hayo.
That's nice.
Tumeandika vitu vizito humo ndani.
Sawa sawa.
Safi sana, safi sana.
Kitawasaidia sana.
Sawa.
Karibu sana mkuu.
Asante sana.
Ndio.
Nadhani Msiri, wiki iliyopita tulisema kwamba tunafundishana namna ya kuhama kutoka kushoto kwenda kulia, yani tutoke kwenye hali ya kujiajiri alafu tuende kwenye kuajiri.
Kwenda kulia. Hebu tuanze kwanza pale kutajia pande nne.
Lakini kuna maswali wewe unayo mtandaoni. Tulikubaliana tu tunapitia angalau vitu ambavyo vinawachanganya watu,
Maswali kadhaa.
Tupite nao ili.
tuviaddress alafu ndo tuendelee sasa.
Yes. Safi, safi.
Yeah.
Sawa, lakini kabla pale naangalia maswali na umenishtukiza mheshimiwa, lakini pia nilikuwa nataka tujue hizo njia nne uzirudie kidogo afu ndo tuanze nayo.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa.
Yeah.
Of course siku ya kwanza tumezungumzia njia nne za mtu kupata fedha, na ni kwa mujibu wa mtaalamu mmoja anaitwa Robert Kiyosaki. Mitandaoni wengi walikuwa wanasema huyu vyama vitabu tu, leta mtaji, mavitabu ya nini? Robert Kiyosaki ni tajiri mkubwa wa mambo ya real estate.
Okay.
Amewekeza kwenye mali zisizohamishika, real estate.
Yes. Real estate.
Majengo ya biashara, residence, kuishi. Kwa hiyo ni tajiri mkubwa na ndiye aliye suggest zile njia kuu nne kwamba ili mtu aweze kupata fedha ni either awe ameajiriwa, awe amejiajiri, awe anamiliki biashara, au awe mwekezaji. Sasa akazungumza kwamba zile pande kuu nne, ukisoma hayo ni makundi manne na ameyagawanya kwenye pande kuu nne, ambapo ukichora mstari kuanzia juu kwenda chini na kutoka kushoto kwenda magharibi, mashariki kwenda magharibi, mkono wako wa kushoto baada ya kuchora juu kabisa kwenye kaboksi ka kwanza ni watu walioajiriwa, chini ni watu waliojiajiri, mkono wa kulia ni watu wenye biashara, alafu chini yake ni watu ambao wamewekeza.
Yeah.
Maana yake huwezi kupata fedha nje ya hizi njia, ni hizo uajiriwe au ufanye shughuli zako mwenyewe ujiajiri, au umiliki biashara au uwekeze.
Ndo lazima ziwe hizo. Ujiajiri, Na uwekeze.
Na tukazungumza, na kwa mujibu wa Robert Kiyosaki anasema watu wote walioko mkono wa kushoto kama hawatahama kuja mkono wa kulia watakufa maskini.
Maskini.
Yani
Yaani uko kwenye kuajiriwa na kujiajiri.
aliyeajiriwa na aliyejiajiri na biashara, umiliki biashara, basi watakufa maskini.
Wasipohamia kwenye investment na
Na akasema kwamba watu hawa waliojiajiri na walioajiriwa duniani wako 90%, lakini wanachangia 10% tu ya pato la dunia.
dunia.
Na watu walioko mkono wa kulia ambao wanamiliki biashara na uwekezaji wako 10% tu, lakini wanachangia pato la dunia 90%.
10% tu. Lakini
Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba watu wengi wako mkono wa kushoto. Na ndio maana baada ya kuzungumza yale mambo, ile video ilienda viral. Sasa hizi na viewers karibia 700,000 na.
Yeah, sure.
Lakini ukisoma comment za watu ndio yale nilikuwa nakwambia, unaweza kujua nani maskini na nani tajiri, kwa
Yeah.
Tajiri, yeah.
sababu utajiri ni fikra. Kwa hiyo sasa Jumapili iliyopita tulipiga zigzag kwa sababu tulikuwa hatuna muda wa kutosha, na
Yeah.
Sawa.
tukasema kwamba leo tutazungumzia namna gani mtu anaweza akahamaje kutoka kujiajiri na kwenda sasa kumiliki biashara.
Sawa.
Yeah.
Comment ambazo tumezipata hapa ni watu wana appreciate. Unajua kuna mtu anaitwa Paul Fumbakasa yupo Kigoma.
Okay. Okay.
Alinipigia simu juzi akasema bwana yule jamaa yani ni vile vile huwezi kutajirika kwa yani unajua sasa watu wanaanza ku appreciate kwamba hivi vitu vilikuwa wapi tangu zamani.
Oh yeah.
Na ndio maana hata ukiangalia hata comment za kipindi kilichopita, yani kila mtu anasema ni kweli, ni kweli, ni kweli, tuzingatie.
Okay. Yeah.
Yani wanaobisha na kutana wachache. Na wabongo au vijana sasa hivi wanahitaji vitu kama hivi kuvisikiliza.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi Mtu hawezi kubisha kwenye kweli.
Yeah.
Na akiangalia anakuta mbona vitu vyenyewe ndio hivi
Ni ukweli.
Imo.
hivi, mbona hivyo, kwa anabaki anataka kusikiliza, mwingine anataka kufollow, mwingine atahitaji namba, mwingine hivyo.
Yeah. Yeah.
Watu unajua tofauti na peji za wenzetu au wengine unakuta matusi ama atakosoa hichi atafanyaje, lakini ukiona hivyo ina maana ni jambo ambalo watu wanataka kukufanya sasa kukusikiliza zaidi.
Yeah. Okay.
Sasa ili kutakuwa kuna maswali na majibu, na maana tarehe 1 pale Millennium Tower Makumbusho au vipi, ndio tutaenda kufanya.
Yeah.
Tuombe Mwenyezi Mungu tufike salama na tulifanikishe jambo letu.
Kabisa. Pisi, una swali?
Twenzetu mzee.
Maswali ni mengi sana. Nilikuwa najaribu kuangalia jamii inasemeje
Yeah.
Sawa, twenzetu sasa
kwenye social.
Yeah, actually kuna jambo ambalo lilidiskasiwa sana wakati huwa na mimi napitia mimi huwa sijibu comment sana.
hapo.
Yes, yes.
Yeah.
Huwa nazisoma tu. Lakini kuna mmoja niliona anasisitiza sana, akatoa na uchambuzi mrefu kwamba kufanikiwa ni bahati. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu pia, nahubiri.
Ndio.
Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri inasema bahati na wakati mpata kila mtu.
Kila mtu.
Unaposema kufanikiwa ni bahati, kwanza niwaambie ni ukweli. Mungu hamfanyi mtu kuwa tajiri wala maskini.
It's not about God.
Hahusiki. It's not about God to be rich or poor.
Hiyo ni wewe.
Tulishazungumza hiyo kitu. Mungu hahusiki kuwafanya watu wawe matajiri au maskini.
Wala maskini.
Mungu akishajihusisha huko anawanyima control wanadamu ya kufanya maamuzi. Kwa ndio maana tuko hapa tunafundishana. Sasa Mungu yeye anachokifanya ni kupa ufahamu na akili. Jinsi ya kutumia ni wewe. Sio, unanipata?
Kweli, kweli.
Kwa hiyo unaposema kufanikiwa ni bahati, maana yake unazungumza kwamba Mungu kuna watu wengine aliwaumba wao wafanikiwe, wengine aliwaumba wawe na mikosi. Na Mungu hana upendeleo.
Na hanaga hiyo.
Hanaga upendeleo. Mungu ametuumba katuweka kwenye ulimwengu huu, hii dunia hii ina resources zote.
Samahani hapo hapo na mimi niongezee kidogo ili nikuache uendelee kwa na darasa letu.
Yeah.
Kuna mtu mmoja alisema hivi, Mungu hampendi mtu wala hamchukii mtu. Mungu hamsaidii mtu yoyote, na koti, na alitoa sababu. Sema tunaosaidiana sisi vijana. I mean sisi binadamu. Yaani kama wewe elimu ulikuwa nayo ndio unasaidia.
Yeah.
Ila Mungu ametubariki. Yaani wewe kuna kitu Mungu akubariki. Kwa hiyo ni kazi kwako kujua umebarikiwa kitu gani na ukiboreshe ili uende kuwasaidie watu wengine. Kwa hiyo kwa Mungu unatakiwa tuombe baraka. Alafu sisi ndio tunasaidiana kwa mujibu wake kulingana na
Hiyo sasa ya kusema Mungu hampendi mtu, hiyo sio kweli. Mungu anawapenda watu wote.
Opposite ya kupenda si kuna kuchukia.
Sasa Mungu hajui chuki, kwa sababu wakati Mungu anaumba hakuumba ubaya hata kidogo.
Okay, basi tuendelee huko huko. Hii itakuwa ni ndefu.
Ni ndefu hiyo.
Hii itakuwa ni ndefu. Lakini mimi nimemkoti tu kwamba sometimes sisi ndio tunatakiwa tusaidiane.
Ni ndefu. Yeah. Of course wanadamu sisi tuna hata Yesu aliwaambia, ukisoma kitabu cha Luka sura ya 36, sura ya 6 mstari wa 37, anasema wapeni watu vitu alafu na ninyi mtapewa tena kiwango cha kushindiliwa.
Mwenyezi Mungu anakubariki.
Yeah.
Maana yake anasema kwamba ni tabia ya wanadamu, unapowapa vitu na wao huwa na tabia ya kukurejeshea.
Yeah.
Si unanielewa? Yaani mtu anayekutendea wema kuna siku utamkumbuka kuliko mtu ambaye hajafanya chochote kwenye maisha yako.
Automatically. Kabisa. Yeah, yeah.
Kwa hiyo ni tabia ya kibinadamu. Kwa hiyo swala la kufanikiwa ni swala la juhudi binafsi.
Yeah.
Binafsi.
Na ndio maana hapa tunafundishana haya maarifa. Usichanganye Mungu kwenye mambo ya materialism, mambo ya vitu. Mungu usimchanganye kabisa. Na kwenye kitabu kile ambacho nimeandika Maisha ni Zaidi ya Chakula sehemu ya pili, nimejaribu kuelezea kiundani zaidi chanzo haswa cha watu wengine kuwa maskini na wengine kufanikiwa haraka. Nimeeleza vitu hivi kwa undani zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunafundishana hapa, mwingine anasema haya maneno tu, tunachokitaka sisi ni mtaji. Maneno hayasaidii. Huyo ndo nimemjibu pale kwenye comment. Nikamwambia hivi, maneno ni ya muhimu, kama nilivyosema kwamba dunia hii iliumbwa kwa maneno na vitu vinabadilishwa na kuanzishwa kwa maneno.
Na maneno.
Kwa hiyo nisipokuambia hivi vitu vinafanyikaje, hautafanikiwa.
Nakupa mtaji na hautafanikiwa chochote.
Biashara jamani ni sayansi na ni art.
Kabisa.
Biashara ni sayansi na ni art. Na ninapokwenda sasa kuanza kufundisha namna ya kuhama kutoka mkono wa kushoto kwenda kulia, hapo ndipo nilipokuwa nataka tuanzie kwamba biashara tunapohamia kwenye B, business.
Kwenda kulia.
Ukishataja biashara umezungumza sayansi au art.
Art, sanaa.
Sanaa ni namna gani ya kuenda kuzungumza na watu wakuelewe.
Presentation.
Sayansi ni ile sasa mchakato wa kujua nini ufanye, kwa nini na kwa sababu gani na muda gani.
Na muda gani?
Hiyo ndo sayansi inapotakiwa hapo.
Yes.
Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye biashara, kuna kaulimwengu kanaitwa corporate world. Ulimwengu wa biashara kwa lugha isiyo rasmi. Mule kwenye ulimwengu huo wa biashara kuna lugha zake, kuna terminology. Ni kama vile ukiingia jeshini.
Kuna namna.
Ukiingia jeshini kuna namna ya wanavyoishi. Wana salamu zao.
Usituletee mambo ya kwenye biashara, usituletee mambo ya kwingine kwenda kwenye biashara.
Exactly.
Ukiingia huko lazima ujue.
Kwa hiyo unapoingia kwenye biashara kuna vitu ambavyo lazima uvijue. Usipovijua wewe hauitwi mfanyabiashara. Na wafanyabiashara hawata kuelewa.
Utakuwa hawatakujua wewe vipi umepotea.
Moja ya kitu ambacho unapotaka kumiliki biashara unatakiwa ufanye, cha kwanza ni kuhakikisha biashara yako imesajiliwa kwa mujibu wa sheria.
Cha kwanza.
Siri na Wana Foundation.
Huwezi ukafanya biashara.
Chali.
Jana nilikuwa na
Wewe kwani hiyo ni biashara?
Sio biashara.
Usichanganye.
of course ni biashara, ni biashara isiyokuwa na faida tunaita.
Yeah.
Yeah.
Foundation.
Unanielewa? Ni non profit.
Okay.
Organization.
Ni non profit, lakini it's a business because una transfer value. Unafikiri hawa watakuja pale kama Msiri anaongea vitu havieleweki? Unanielewa?
Yeah, okay.
Jana nilikuwa nafanya consultation na kijana mmoja kutoka Tanga. Ana maarifa mengi, amesoma vitu vingi. Akawa ananiuliza nifanyeje. Nikawa namuonyesha kwamba yani kuna sehemu alitaka akue. Wakamwambia hivi, hii tenda hii ya halmashauri hii huwezi pata kama ni sole proprietor. Sole proprietor ni mmiliki wa biashara ukiwa peke yako. Sole proprietor umefungua jina la biashara, liability yote na profit zote ni zako.
Na kwako binafsi.
Liability maana yake ni nini? Biashara yako ikifanya makosa ni wewe. Ikifilisika ni wewe.
Ni wewe.
Ndio sole proprietor. Akamwambia hatuwezi kukupa kazi kwa peke yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukitaka kuhama kutoka mkono wa kushoto self employment kwenda mkono wa kulia kumiliki biashara, cha kwanza lazima biashara yako iwe ni legal entity tunaita.
Legal entity.
Iwe ni taasisi inayojitegemea, iwe na miguu, iwe na uhai, idaiwe, ifungwe, ifunguliwe mashtaka.
Hapo ndipo pabaya.
Unanielewa?
Ndio.
Kitendo cha kuanza biashara afu wewe ikifanya biashara makosa unafungwa wewe. Wewe sio biashara.
Ndio uweze kuescape.
Inatakiwa biashara ikifanya makosa ikamatwe yenyewe, ilipishwe, kwa sababu ina mali zake, ina akaunti zake, inalipa kodi kama mtu. Wewe unayemiliki biashara unalipa kodi na biashara yako inalipa.
Na biashara inalipa kodi.
Tena biashara ndio inalipa kodi kubwa kuliko mtu.
Sikia madini ya?
Kwa sababu unapokuwa unafanya biashara siku unataka kuchukua faida, unalipa 10% tu. Lakini biashara inalipa 30%. Kwa hiyo ukishindwa tu kujua kwamba huku unaposema mimi namiliki biashara, naangalia kwanza mfumo wa biashara yako ni legal entity, ni taasisi inayojitegemea au ni wewe.
Wengi ni wewe, vijana wengi tunaona mjini hapo.
Sasa ndio nawapa elimu ya bure.
Hiyo ndio bado sasa hapo.
Unasikia Msiri?
Ndio bado.
Labda niwaambie watu, mimi ninafundisha chuo kikuu cha Marekani kuhusu entrepreneurship. Tuna wanafunzi watu tunafundisha. Kinaitwa Legend University Business Development Center chini ya Kingdom Leadership Network of Tanzania. Mimi ni mkufunzi pale. Kwa mambo haya anayowafundisha wana bahati kusikia bure.
Sana.
Lakini huko watu wanalipa mahela mengi. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Vijana wengi wakija kaka, tunakuwa huwezi ukakua kama biashara ndio wewe. Hafu wewe ndio biashara. Akaunti, hela ukiuza biashara unaweka kwenye akaunti imeandikwaje? Msiri. Imeandikwa wewe kwenye akaunti inasoma Msiri na Wana.
Sasa wewe Nasoro Msiri umetoka wapi?
Nasoro Msiri ni kule. Msiri na Wana huku.
Tofauti.
Na wewe ndio unakuwa mfanyakazi namba
Moja.
Moja.
Na itafika hatua, ngoja nikuchekeshe. Unaweza ukawa na wazo zuri la biashara, lakini ukapata mwekezaji akasema, ai, wazo zuri sana, mimi naweka hela, lakini wakakutoa.
Hiyo nazionaga bwana, unakuta president anatolewa, inakuwaje hiyo?
Huna uwezo.
Kwamba yani tunakuvote.
Wewe huna uwezo wa kuendesha kweli wazo la kwako zuri, lakini uwezo wa kuliendesha shirika huna.
Tunapiga kula bwana. Hiyo nakutana nayo.
Kaa pembeni, utabaki kama mmiliki mwenye hisa, lakini wenzio hawawezi kupoteza hela kwa sababu ufahamu wako mdogo.
Hiyo kwa sababu
Kaa pembeni. Kwa hiyo unakuwa una kampuni lakini sasa kijana amefungua jana biashara, anajiita CEO, Chief Executive Officer.
hiyo naionaga.
Ukimuuliza hembu niambie maana ya proforma invoice ni nini, hajui.
Bwana yeah.
Quotation ni nini, hajui.
Hajui.
Local purchase order hajui. Alafu anasema CEO.
LPO.
Sasa ndio maana haya maneno nimeyataja makusudi ili uweze kujua kwamba unapohamia upande wa kulia ukataka umiliki biashara ambayo itaishi zaidi ya wewe na watoto wako na wajukuu zako, unachukua cha kwanza ujitenge wewe kwanza na biashara.
Shule ina umuhimu wake sana.
Akaunti zingine, wafanyakazi, watu waje kufanya kazi kwenye biashara hata kama wewe haupo, biashara zifanye ziende.
Ziende.
Hiyo ndio hatua ya nini ya kwanza.
La kwanza.
Kwa kama una biashara hata kama ni ndogo, nenda BRELA, sajili business name. Ngoja niwape kitu. Kuna watu wanalalamika sana, wanauza duka, wana maduka madawa, ya nafaka, bucha. TRA wanakuja wanawakadiria. Sema wewe kwa mwaka unauza shilingi ngapi? Unajua kwa nini TRA wanafanya hivi? Kwa sababu wewe umeshindwa kwenda kusajili business name ili uingie kwenye poto ya TRA, uwe unafanya makadirio wewe. Ukiwa na biashara kwenye mfumo wa business name, sole proprietor au kampuni, wewe unajikadiria mwenyewe kuambia TRA mimi naona mwaka huu nitafanya, wewe mwenyewe.
Mwenyewe. Bana mimi
Sawa? Ukiwa hufanyi hivyo, itabidi wakukadirie
wanakukadiria
Wao wenyewe.
wao wenyewe.
na lazima kuzabe.
Hiyo kuzaba wewe sasa.
Kuzaba ni wewe sana.
Sasa ndio
Wewe ndio utasema hivyo.
Maana yake ni kwamba huku kwenye mfumo
wakija
Haupo.
tunatunza mahesabu ya mapato na nini.
Na matumizi.
Matumizi
Huku wewe unauza, unakula. Sasa mi TRA atajuaje kwamba haya ni mapato, haya ni matumizi, akitoa faida afu ndo akukata kwenye faida? Anajuaje? Muulize mtu kwenye duka, leo umeuza shilingi ngapi? 300,000. Faida ya leo ni shilingi ngapi? Hajui.
Tarehe 1 jamani hiyo.
Hajui.
Makumbusho.
Mwezi uliopita uliuza shilingi ngapi? Mwezi muulize siku 3 zilizopita kauza shilingi ngapi?
kauza shilingi ngapi?
Anarudi kwenye daftari. Hajui. Hana mifumo. Sasa TRA wao watajua, yani wewe mwenyewe hujui faida uliyopata. TRA ndio waje kukusaidia kujua. Wao wanaangalia mauzo yako yote. Uliuza shilingi ngapi? Milioni 2. Hawajali mle ndani milioni 1,600,000 ni cost. Ni gharama.
Wenyewe hawajali hiyo.
Kwa sababu wanajuaje?
Na kazi sio biashara yao.
Kwa hiyo umuhimu wa kwanza wa kujitenga wewe na biashara, kwanza unakuwa na mazingira mazuri ya kulipa kodi kihalali bila kuumia. Ndipo utaanza kusema mimi namiliki biashara. Jitenge kwanza wewe na biashara hiyo.
Hapa kwanza nani hapa? Cha kwanza ambacho nilichokiona hapa, shule.
Sio lazima, ndio maana
Nimekwambia biashara ni sayansi na nini?
Ngoja kwanza msiri.
na art.
Hapo hii naanza sayansi bado na sayansi yenyewe haijaisha, ndio tunaanza.
Yani ngoja ngoja, kwa sababu Mshua hapa kaongea vitu very very tactical. Unajua, kwa sababu ni vinafanyika kikawaida lakini vinatumia akili.
Ni vitu vya kawaida,
Umeelewa? Ni vya kawaida sana lakini vinatumia akili sana.
lakini lazima ujue.
Lazima ujue
Sasa vijana wanakuambia haya maneno tu, mtaji. Sasa mtaji unaenda kumuuzia nani?
unaufanya nini.
Wewe mtaji ukiupata utaukuzaje utoke milioni 7 uende milioni 200 na wewe akili yako ni ya 800,000? Utaweza? Utafanya biashara na nani? Kwa sababu kuna sehemu inafika, kuna aina kubwa mbili za biashara. Kuna biashara inaitwa public business, alafu kuna corporate business. Hizo ndio lugha tu. Maana yake ni kwamba kuna biashara ambayo kila mtu ni mteja. Yaani ni potential client. Mfano movie, muziki. Si unanielewa?
Kila mtu mteja.
Kila mtu ni kama vile ni mteja. Lakini ukianza kuuza mayai ya Kwale, wateja sio kila mtu anakula mayai kwanza, vitu vinaanza kushiringi, kupungua.
Kupungua.
Lakini kuna biashara vingine ni za kimifumo. Kwa kama ni biashara ya kimfumo, raia wa kawaida mfumo wa nini? Kwa mfano, mfumo wa uhasibu. Sasa raia na mfumo wa uhasibu wa nini? Kwa hiyo unaanza kupunguza nini? Wateja.
Mteja.
Nauza mfumo wa nini mimi?
Si unanielewa? Sasa wewe unapoanzisha biashara lazima ujiulize, hii biashara yangu wateja wangu kina nani?
Makina nani?
Wako wapi? Wana uwezo gani wa manunuzi? The purchasing power. Nguvu ya manunuzi walionayo ni kiasi gani? Lakini hao wateja wenyewe ni wangapi? Hiyo ndo tunaita nini? Total market size. Soko lako ni kubwa kiasi gani?
Kiasi gani?
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema, brother, mimi na wazo zuri sana, nikipata mtaji wa milioni 10, nikipiga wateja wako kina nani? Nikipiga hesabu kwa mfano, umeleta wazo la biashara, umetengeneza biashara la wazo la biashara la watu walio katika kidole gumba. Sasa kwanza unawatoa wapi?
Wako wangapi?
Natoa mifano kama ili uweze kunielewa.
Uelewe.
Yeah.
Sasa wangapi ambao wamekatika vidole gumba? Kweli umedesign safi na ni wazo zuri, mtu kidole gumba kinaonekana kama cha kwake. Lakini unawapata ni wangapi? Lazima ujiulize, tujiulize nchi nzima walio katika vidole gumba ni wangapi?
Wako
Unawapataje? Inabidi uende kwenye database ya nini? Ya hospitali.
hospitali.
Na yenyewe ujue hao watu wako wapi.
Wako wapi?
Ukishajua wako wapi, wanajali hichi kidole shilingi ngapi unaowauzia na uzalishaji wao.
Kwamba
Kuna tatizo unaweza kuna rafiki yangu mmoja ananiambia nimepata bonge la wazo. Nikamuuliza hilo wazo ni tatizo? Hey, ni tatizo. Nikamwambia ni tatizo kweli? Kwa sababu unaweza kaona ni tatizo, lakini ukienda kwa wale ambao unataka watatue hilo tatizo, wao wana njia ya kulikwepa.
Bwana. Hiyo mbona inawezekana bila hiyo? Inawezekana bila hiyo bana.
Na hapo sasa wewe ushasema mtaji. Mtaji ndio kila kitu. Unachukua sasa zile hela, unaanza kuweka. Ukifika kule kwa wahusika wanakuambia, bro, mbona sisi tunapataga hivi?
Tunafanyaga hivi.
Na ushaweka hela. Sasa mtu anapobeza mafundisho kama haya hawezi kwenda kokote.
Hiyo research ni muhimu. Hiyo research ni muhimu sana.
Wewe utabaki kuwa maskini tu. Kwa sababu hivi vitu sio kama tumeviokota. Hizi ni sayansi, watu wamefanya miaka na miaka. Na hakuna mtu unamuona ni tajiri mkubwa haya mambo hayajui na hayafanyi. Mtu mwingine mmoja nilimwona anasema hivi, wewe bwana anaongea ni tajiri kama Mo.
Yana nini?
Sasa hata nikiwa tajiri kama Mo, wewe unapata faida gani? Unapata faida gani?
Faida gani?
Kuna watu ni matajiri lakini hawajulikani.
Yeah, kabisa.
Ukiona mtu unaona fulani fulani, kuna watu wana hela nyingi kuliko watu unaowadhani wao wana hela kuliko.
Yeah. Na hao ambao wanakuwa hivyo ni kwa sababu tu wameruhusu hizo platform
Wao wameamua kuruhusu kutoa taarifa.
kutoa taarifa. Yeah.
Lakini kuna watu hawapendi biashara zao taarifa ziende public.
Yeah.
Si unanielewa? Elon Musk ndo ametoa taarifa za utajiri duniani. Unafikiri Elon Musk ndo wa kwanza duniani utajiri? Sio kweli. Kuna watu wana hela nyingi kuliko Elon Musk, ila hawatangazi, hawataki kutoa taarifa zao. Kwa sababu ile unaambiwa kwa mujibu wa Forbes. Maana yake Forbes ndo imepata taarifa. Kwani Elon Musk akigoma asitoe taarifa, Forbes wataandika nini?
Watamwandika anayefuata aliyekubali kutoa taarifa.
Exactly. Kwa hiyo halafu utajiri ni nini? Utajiri sio mali na hela nyingi. Hapana. Mali na hela nyingi ni matokeo ya utajiri ulionao tayari. Kwa maarifa tunayowapa hapa ndio utajiri wenyewe. Ambapo kishapata hivyo vitu vinafuata sasa. Ndio maana tulifundishana ya kwamba fedha iko ndani yako. Huwezi ukapata hela kama huna kitu. Ukishakipata basi pesa zitakufuata. Ndio nikasema hela haitafutwi, inategwa. Hela inakufuata wewe baada ya kuwa una kitu ambacho hiyo hela inataka kinunue.
Exactly.
Sasa ndio mambo haya tunafundishana. Vijana wengi mimi wanipigia simu wanasema, bro, mimi nimechanganyikiwa, sijui nifanyeje. Nimefanya kila kitu, mambo hayaendi.
Sasa mwenyewe hujui ufanyeje.
Alafu mtu huyu huyu, kuna wengine walishapatia sehemu wameajiriwa au wamefanya vishughuli shughuli vinaendaenda hivyo hivyo kimagumashi, lakini wameshafanya vitu vingi vimeshindikana. Sasa wamepatia haka,
Kamoja.
washakata tamaa. Wakisikia vitu kama hivi wanaona haiwezekani, huyu jamaa anaongea ongea tu.
Kani.
Watu kama hawa nisiwakatishe tamaa, wanahitaji mtu anaitwa mentor. Wanahitaji mtu ambaye amefika juu mbele kuliko wao katika eneo lao, wamshike nini mkono, wamwambie brother, sio hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Katika eneo lao. Kono. Sio hivyo.
Na kumpata mentor sio kazi rahisi, kwa sababu inabidi ufuate ratiba zake.
Yeah, sio kazi.
Mimi huwa nafanya mentorship program bro, ya miezi 6. Nishai kufanya program na wateja wangu nikaambia vipi, tumeenda vizuri, kwa sababu naanza personal development, namna ya maendeleo mtu binafsi. Tukitoka hapo tunafundishana mambo ya fedha, namna ya kushika fedha, kutunza hela za kwako mwenyewe na za taasisi.
Baada ya hapo tunaanza jinsi ya kupata wazo la biashara mpaka kujenga biashara iwe kubwa. Tulipofika kwenye biashara pumzi kakata. Wakakimbia. Kwa sababu nilikuwa nawapa vitu wakafanye, wakaona hivi mbona vipya. Kwa hiyo ili mtu uhame, tunarudi kwenye somo.
Yeah.
Lazima kwanza utengeneze mfumo wa biashara, ujitenge na biashara yako. Iwe ni legal entity, biashara ambayo inajitegemea na wewe uwe mtu binafsi.
Mwingine.
Lakini pia nimekuwa nikiuliza swali na watu wengi kuhusu mtaji. Unapofungua biashara yoyote, nini kinaanza ukitaka kufunga biashara? Labda nikuulize Peace.
Unataka kufungua biashara?
Yaani leo hapo ulipo unataka kufungua biashara, unataka kuanza na nini?
Wazo. Idea.
Idea ni nini?
Eh? Ni
Maana kuna watu wana mawazo ambayo sio mawazo ya biashara. Unajua watu wengi wana mawazo Peace, lakini sio scalable ideas.
Na mawazo lakini sio.
Idea ni nini?
Natakiwa nipate basi cha kwanza labda ni knowledge.
Ni kweli umepatia wazo, ni kweli, lakini wazo ni nini? Yaani unaposema hili ni wazo ni nini? Kuna mchakato mpaka useme ni wazo.
Mi nadhani kulingana na somo lako biashara, mtu akisema kwamba anataka aanze biashara, kwanza yani kugundua tatizo. Yaani kwanza mimi nadhani kwangu jamani, mbona hapa watu wengi vipofu? Hela hii.
Sasa hiyo ni inaitwa first observation. Sasa hapo ndo umeanza mchakato wa kwenda kwenye wazo.
Baada ya kugundua tatizo kwanza.
Kuona tatizo, nimekwambia hivi, unaweza kuona tatizo, kumbe kwa wale sio tatizo.
Sio tatizo.
Wana njia nyingine, kwa sababu tatizo Msiri lina njia nyingi ya kulitatua.
Nyingine za Na kutatua.
Ukipata njia ambayo sio bora, akaja mtu mwingine,
Atapiga pia.
unaenda out. Ndio anaitwa mshindani. Competitor, mshindani kwenye biashara ni yule aliyekuja na njia mbadala
Kama
Mbadala,
ya ile ya
rahisi
yeah.
kwako.
kuliko ile ya kwako.
Ya kwako.
Kwa hiyo ili useme hili ni wazo, cha kwanza lazima ugundue tatizo.
Problem.
Baada ya kugundua tatizo, unatakiwa ulithibitishe ni tatizo kweli.
Kweli?
Unafanyaje? Ndio unafika kwenye nini? Marketing survey.
Kwenye nini?
Mchakato wa kujua hili ni tatizo, unatengeneza madodoso au unawahoji watu kirahisi tu. Oya bro, 1 2 3. Ya, wale unaohisi ndio wanaokabiliwa na hilo tatizo. Wewe tayari una hypothesis yako, una theory zako kwamba nataka nimuulize 1 2 3. Hivi bro, mimi nimetengeneza 1 2 3 na hiki kitu kinagharimu kiasi fulani, wewe unaweza kununua? Ah bro, mimi kuna jamaa anauza. Tayari umeshajua.
Ah, kuna mtu.
Anauza 500, wewe unauza 3000. Ah, hamna brother, mimi siwezi kununua. Unajua okay, tayari nimegundua kuna tatizo la
Kuna
Ya
bei
competition. Na kuna mshindani wangu.
na kuna mshindani. Kwa hiyo unafanya kwanza ujue hilo tatizo ni tatizo kwa wahusika. Ukigundua ni tatizo kwa wahusika, kinachofuata, by the way nimeruka mbele, kinachofuata ni kujiridhisha. Je, ni wewe peke yako ambao umeliona hilo tatizo?
Sasa niliona kumbe watu milioni washaliona.
Hapo ndipo nafaa kitu kinaitwa nini? Uchambuzi yakinifu wa washindani wako. Unaanza kujiuliza, nani anafanya biashara kama hii? Anauzaje? Anapangaje bei?
Ana nini ambacho?
Anafanya njia gani kupata wateja? Baada ya hapo sasa unakuja wewe na njia nyingi za kutatua nini hilo tatizo. Halafu unaanza kukombea na wenzio. Unalinganisha. Baadaye ukishalinganisha unatafuta kitu kinaitwa the gap.
Loophole.
Loophole. Kile kitu kamwanya ambako washindani wako wote hawafanyi.
Yeye.
Hako ndo tunakaita unique selling point.
Hapo hapo.
Kwamba hapa ndipo ndio ka kigepu ambako wote wanaojaribu kutatua hili tatizo hawafanyi.
Hapa wamefanya.
Halafu ndicho wengi ambao wanahusika na hili tatizo wanalilia. Hiyo ndio inaitwa business idea.
Wanapiga pale.
Unaona huo mchakato?
Hey!
Mtu sasa anakurupuka, kaona tatizo, anasema tatizo la usafiri.
Kaenda kununua gari.
Anaenda ananunua, anamwambia kuna pikipiki sasa hivi zimekuja.
Daladala. Zinatumia betri.
Zinapaa. Tunatatua nini tatizo la foleni? Okay, sawa, linapaa. Haujiulizi, je, nchi hii inaruhusu kitu kina aviation inaruhusu?
Aviation. Watu wa aviation watakuelewa.
Sina neno. Kwa hiyo unakuja na kitu, unakurupuka kwa sababu na hela, unaenda unanunua, unaenda ukifika hapo unaambia hiyo kitu hairuhusiwi. Ushakula hasara.
Loss.
Au unaenda unasema sasa hivi watu wanakunywa juisi sana. Juisi lazima watakunywa.
Hapo sasa.
Kuna ndugu yangu mmoja alienda akatengeneza juisi, anauza kwenye viwanda. Anatengeneza ndoo 4. Akauza zikabaki.
Ndoo 4.
Sasa zibaki juisi na chacha. Na matunda ushanunua, jua hela irudi unajua. Ukiweka kwenye friji, mimi nimesoma mambo ya biochemical engineering. Juisi ya embe inawahi kuoza kwa sababu ina maji mengi na bakteria wanapata mazingira mazuri ya kukua. Ndio maana ukitaka juisi isioze ya embe unachanganya na nanasi au apple. Kwa sababu apple na nanasi organic acidic iko juu na bakteria hawakui vizuri haraka kwenye mazingira kama hayo.
Kwa hiyo kuchacha.
Kwa hiyo yeye akatafuta kwamba nifanyeje ili sasa hizi juisi zikibaki niweze nisipate hasara. Wenzangu mpaka kesho wanauza, mimi namwaga nakula hasara kila siku. Swali la kwanza nimuuliza, wewe ulijuaje wale wanahitaji ndoo 4? Unaona sasa vitu kama hivi.
Uli overdo production.
Ewe uli overproduct. Ulifanya overproduction. Unazalisha vitu vingi kinyume na mahitaji. Na kati ya kwenye tena hapo tumeamua kwenye production ndio pabaya zaidi.
Hapo
Kuna kitu inaitwa demand and supply. Je, nizalishe 10? Kule wanataka 10 au 30? Ukizalisha 30 kule unakuta wanahitaji 50.
Ndio.
Ukizalisha 50 wanahitaji 7.
Ndio pale mama ntilie anapopika sufuria hilo.
Alafu wateja hakuna.
Njoni hata mkope basi.
Unaelewa msiri?
Nimeshalazimishwa kukopa mchezo ni.
Sasa haya mambo yote wenzetu ambao unaona wamefika juu wanayafanya. Sikiliza, makampuni makubwa wakiingia kwa mfano kwenye nchi hii, kuna style wa China huwa wanatumia. Ngoja niwaambie, huwa labda hamjui. Wanaweza kaingia Mchina anaweza kaingiza bidhaa mpya Kariakoo. Akauza kwa hasara mwaka mzima.
Okay.
Anapiga losi tu. Yaani wenzio wanatenga milioni 600 za kula hasara tu mwaka huu.
Mmoja. Nakumbuka hata vile vipikipiki vya kutumia betri vilivyoanzaga kuja vile. Vilikuwa nauza sijui 400,000, sijui 100,000.
Hiyo inaitwa new market penetration strategy.
Watu wa demand iwe kubwa.
Wakishazoea jamaa anapandisha bei.
Tuone tukapate faida yetu.
Wanapiga faida. Sasa wengine makampuni makubwa huwa wanakuja kwenye, kama Dar es Salaam wanataka waanzishe bidhaa fulani, wanapiga hesabu mpaka kila mtu anaishi Dar es Salaam ana shilingi ngapi mfukoni.
Watu.
Nchi hii kila mtu hapa kwa mfano, kuna siku moja kuna taarifa ili
Kwa mambo hayo jamani, watu wafanya biashara na bongo.
mimi nakuonyesha katika level ya juu, sawa? Ili uweze kujua.
Mbona sijioni huko?
Katika level hii ya chini ni kitu cha kawaida Msiri, ngoja nikuonyeshe. Nitakuonyesha tu Msiri. Ndio maana nakwambia ni sayansi.
Sayansi sana.
Mnakumbuka kuna siku taarifa ilitoka kwenye vyombo vya habari wakasema hivi, Dar es Salaam kila mtu mnakumbuka?
Ana shilingi fulani.
Sasa ile data ni ya muhimu. Ile watu wanagram ni very important.
Watu wanaigrab.
That data is very important.
Hivi ilikuwa ni shilingi ngapi? 10,000 10,000?
No,
Milioni ngapi ilikuwa kila mmoja?
Milioni 3.
2 si 3?
haikuwa milioni 2 si 3. Sasa wanachokifanya wanafanya hivi. Wanafanya hivi. Wanachukua pato lote la Dar es Salaam. Pato
Lote.
Yote hajazalisha
haijalishi nani kazalisha nani. Wanagawanya kwa idadi ya watu walioko wapi.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Wanapata kila mtu ana potential ya ule uchumi wa Dar es Salaam.
Approximate.
Ana uwezo wa kueni hiyo kitu.
Wakuwa.
Sasa kama wewe huna uwezo ni akili zako.
Lakini unajua
Lakini kama wote tukifanya kazi ili tupate, tunaweza kila mtu akaingiza hiyo kwa mwezi.
2, yeah.
Sasa ile taarifa kwa mtu ambaye anaingiza biashara huwa ni very important, ndio huwa tunaita market size. Kwa mfano, mimi na platform ya kuuza filamu. Nikitaka kujua Dar es Salaam biashara yangu hii wanaotaka kununua kwenye mfumo ni watu wenye internet. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya kusema nitauza, lazima nifanye estimation kwanza. Naweza nikaingiza shilingi ngapi? Ili nifanye ninaweza kuuza shilingi ngapi? Lazima nijiulize kwanza watu wangapi wana smartphone.
Wana smartphone. Wanaweza kununua mabando.
Juzi Vodacom wametoa taarifa kwamba wao wateja wao milioni 9 na laki 5 au 6 wana smartphone. Hiyo data kwangu ni ya muhimu kwa sababu najua nafanya biashara ambayo watu wanahitaji wawe na nini?
Smartphone.
Na smartphone. Kwa hiyo ile data inanipa uwezo kwamba kumbe biashara yangu nikiweza kutumia social media naweza kufikia watu milioni ngapi? Kwa hiyo kwenye milioni 9 ile sasa unajiuliza, je, Kulingana na nguvu ya marketing yangu na hela nilionayo kwa marketing, naweza kuwafikia wote.
Tisa. Eh.
Unaona milioni 9 siwezi kuwafikia. Unasema okay, kwa nguvu yangu naweza kufikia wangapi? Naweza kufikia milioni 4. Milioni 5 wamefanyaje? Hawapo. Sasa huku juu au unaweza kuwafikia, kitaalamu inaitwa TAM, Total Addressable Market. Total Available Market. Kwamba ni soko ambalo lipo. Unashuka chini, kumbe naweza kufikia watu milioni ngapi? Milioni 4 tu, kwa sababu ya nguvu ya fedha nilionayo kufanya marketing.
Mm. Marketing.
Hiyo inaitwa total addressable market.
Mm.
I mean obtainable market.
Mm.
Unashuka tena unasema sasa hawa milioni 4 nadhani kwa uwezo nilionao milioni 4 ni ngumu. Unashuka tu kwenye wilaya.
Mm.
Wilaya unaona unaweza kufikia 300,000. Alafu unapiga hesabu 300,000 kila mtu, bidhaa yangu mimi ni buku kwa siku, kwa wiki 3,500, kwa mwezi 10,000.
Mm. Mm.
Kwa unaanza kupiga hesabu sasa. Wa 1,000 ni wangapi?
Hajawa anapiga hela sana.
Wa 3,500 ni wangapi? Wa 10,000 ni wangapi kwa mwezi? Baada ya hapo unajiuliza wako wapi? Wapi wako? Utumie njia gani uwafikishie bidhaa waione? Wakifanya maamuzi ya kukliki, kulike, utafanya nini?
Mm.
Hiyo ndio inaitwa sayansi. Sasa wewe unakuja unasema
Ndio maana yule jamaa alikimbia. Maana jamaa alikimbia.
Unanielewa?
Naona Pisi amechoka. Bado. Tulia dogo.
Si unanielewa brother?
Sayansi baba, sayansi waga ngumu hata shule, si unajua?
Sasa kama huu uwezo huna na umepata wazo, unabidi utafute mtu mwenye akili kuliko wewe.
Mm. Yes. Ndio maana wanawekwaga.
Mfanye kitu kinaitwa nini? Partnership. Sasa wabongo unakuta yeye hajasoma ila na wazo zuri, kwa sababu wazo haliletwi na elimu.
Hutaki. Mm. Mm.
Ndio ile niwaambia ni akili.
Eh.
Unaweza kuwa na wazo zuri lakini wewe huna haya mambo unayozungumza huyajui.
Huna.
Inabidi utafute mtu mwingine ambaye anayajua, mfanye nini?
Mm.
Partnership. Sasa hapa ndo watu wanachaguaga partnership vibaya.
Mm.
Anaokota yeyote tu.
Unamchukua mwana
Baadaye mnaenda bana anakusaliti.
sababu yeye anakuwa na
Si unanielewa? Anakusaliti. Na anakusalitije? Kwa sababu hamfungui kampuni.
mm.
Wewe mwanangu tuanze uko mbele mambo yakikaa fresh, wewe hakuna kitu kama hicho. Kwenye biashara kuna kuaminiana kwenye makaratasi.
Mm.
Yaani lazima utengeneze mazingira hakuna anayeshika pesa.
Mm.
Pesa ikiingia inaingia moja kwa moja benki ya nini? Ya kampuni. Na wanao sign hela zitoke ni ninyi wote wangapi?
Wawili.
Wawili.
Hiyo ndio partnership. Sio mnaanzisha kitu, yaani yeyote anaweza akachukua hela. Sasa na sio mke wako.
Sio biashara hiyo.
Hapo lazima ulie.
Utalia tu.
Lazima kuna sehemu moja uchezee.
Na hata kama ni mkeo na unaona kabisa akili zake sio nzuri sana, inabidi ni both to sign. Msaini wote ili kulinda bidhaa ile biashara, kwa sababu biashara yenu inatakiwa iishi kuliko ninyi.
Watu wakubwa sana hata kama wakina Amazon, wakina nani, wakina Jay-Z wenyewe wanasaini mikataba ujue na wake zao. Kwa sababu ndio maana unakuta mtu kama Jeff Bezos alishuka kiuchumi baada ya kupewa talaka na mke wake.
Exactly.
Sababu mtu alichukua percent yake. Kwa jamaa aka drop. Yeah.
Kwa hiyo unapofanya biashara useme, oh, yani bro huniamini. Sio swala la kuamini. Ni kuamini yule, ni kuamini kivipi? Mimi nakuamini wewe brother yangu, lakini biashara hazina ubraza.
Haina blaza.
Inabidi mfuate ndio ile nikwambia lazima iwe legal entity. Utengeneze utaratibu wa kuhakikisha wewe na biashara ni vitu viwili tofauti.
Sawa. Tofauti. Tuna dakika 5 Mr. Kabenda kumaliza.
Muda umeenda.
Muda umekimbia sana.
Na dakika 5 kumaliza.
Yeah.
Ingia saa 12 kamili.
Okay.
Tunakupa dakika 5 hizo za kumalizia malizia. Baada hapo tutasoma message, tutamalizana na wiki ijayo. Dakika 5 za kuongelea kwanza tarehe 1.
Mimi nadhani shule imeisha. Tutaendelea wiki ijayo na jambo lingine, lakini tarehe 1 jamani.
Next week.
Msiri Day. Kitu ambacho umekifanya Msiri ni kitu kikubwa.
Nashukuru sana.
Na haya maarifa tunayoyatoa hapa tunatoa bure, lakini sisi hatujayapata bure.
Yeah.
Na kwa sababu tunapenda watu wabadilike, sisi ni Watanzania ambao tunatamani
Sisi ni wana wa mama kabisa.
watu wajue kwamba vijana wakibadilika Taifa letu linafanya
Mabadiliko.
Imebadilika.
linabadilika. Kama tunafahamu njia ya kupita, tuelekezane.
Tuelekezane.
Kupata hela, nilikuwa kwenye redio moja nikasema kupata hela sio kazi. Ila kazi ukizipata kuendelea kuwa nazo.
Kwetu.
Watu wakasema huyu jamaa anaongea nini? Kupata hela ni issue na kuendelea kuwa nazo ni issue. Nikamwambia hapana. Yaani speed ya hela kutoka mkononi mwako kwenda sehemu nyingine ni faster kuliko ukishaipata.
Kuna sehemu nyingine ni rahisi sana kuichukua sehemu nyingine kuleta huko.
Si unanielewa? Kwa hiyo ni vizuri tufundishane. Ukishapata pesa, mimi ni washauri watu, usifanye biashara bila kutafuta mtaalamu ambaye anafahamu biashara, apitie mawazo yako na fikra zako, akusaidie kwamba hapa haya maamuzi brother unayofanya, hela itapotea. Hela ikishakaa mkononi mwako brother, ikishatoka hairudi. Huwa na washauri watu biashara anzia kwenye makaratasi. Sasa watu wanasema wasomi nao hesabu nyingi. Bila hesabu nyingi huwezi kukua. Na hata ukikua utaporomoka. Ndio maana yake.
Si unaona hata frame nyingi za mjini unakuta mtu kajitahidi sana miezi 6, miezi 6, 7, 8.
Mwingine anakaa miaka hata 12 ni tajiri. Baada ya hapo anakuwa maskini wa kutupwa. Kwa sababu kuna kiwango utakuwa unafika sehemu unachanganyikiwa. Hela ni nyingi, hujui jinsi ya kufanya maamuzi ziendelee kuzaa. Unaanza kufanya maamuzi ya hovyo hovyo kidhani una mahela mengi.
Yeah.
Mengi.
Mengi.
Baada ya hapo unajikuta maisha una madeni mengi.
Unaingia kwenye madeni.
Kwa hiyo kila kinachokuja kinaenda kwenye madeni ambayo ulifanya maamuzi hovyo hovyo ukidhani una hela nyingi. Mwisho wa siku hela zote zinaondoka.
Unaondoka.
Kwa hiyo ni vizuri ukishapata hela, kabla ya kufanya chochote, tafuta wataalamu.
Yeah, mi nafikiri yani hilo ni jambo la msingi sana.
Tupo. Nadhani tutawatajia namba baadaye.
Consultation ama consultant nilikuwa naangalia juzi, nilisha kufanya kazi kwenye taasisi moja ya serikali kubwa kidogo, nisingependa kuitaja, kwa kuna contract zimekuja.
Wakihitaji tutawasaidia. Yeah, very important.
Niliangalia contractor bei ambayo amelipwa. Sawa?
Yeah.
Alafu nikaangalia bei ya consultant aliyolipwa.
Yeah.
Yo, huyo consultant anakula mkwanja mrefu sana.
Consultants ndio kila kitu.
Nikasema kwa huyu jamaa mshauri tu anakula mkwanja huu.
Sasa nikushauri wewe wafikiri bila maamuzi
Kwa yani huyu jamaa yeye anaishauri serikali kuhusiana na hii project ambayo imeletwa na huyu contractor.
Hakuna kitu kigumu kwenye biashara kama kufanya maamuzi sahihi.
Ngumu sana. Ndio maana jamaa ni mtu valuable sana.
Decision making is the king in entrepreneurship. Maamuzi sahihi ndio kinara.
Na hiyo sio tu kwenye biashara, kwenye maisha unatakiwa uwe na maamuzi sahihi.
Kuisha habari. Sasa jinsi ya kutengeneza maarifa sahihi sio mchezo.
Yeah.
Unahitaji skills.
Na ndo maana tumeianzisha hii of course show ama seminar itakuwa inaitwa Msiri na Wana Conference.
Yeah.
Tunakutana wana wote kikaoni kwenye Msiri na Wana Conference tarehe 1 March, tukiwa tunatimiza mwaka mmoja kwa redioni, lakini miaka 2 tangu Msiri na Wana kuanza kama kipindi au vipi bana?
Yeah. Mwezi wa 3. Yeah. Yep.
Na tutakuwa na mgeni rasmi, au sio? Tutakuja kumtangaza nadhani wiki ijayo.
Akisha confirm.
Akisha confirm. Actually nadhani mpaka kesho atakuwa asha confirm, na matangazo pia ndio yataanzia huko huko, si ndio? Kwa hiyo semina ni ya bure, kutakuwa kuna wazungumzaji.
Yeah.
Engineer Kabenda Balete ni mmoja kati ya watu ambao wana vitu vingi sana. Kwa hiyo nadhani 2025 tumepanga kabisa, wanangu wote tunabidi tuondoke, au sio bana? Yani mafanikio yawe sehemu yetu. Yani mimi naamini hao watu watakaokuja, kwanza Millennium Tower makumbusho pale, au sio bana? Mtu hawezi kutoka hivi hivi.
Yeah.
Ndio maana tukasema Msiri na Wana, huu ni mchongo wa wana, ujue huu.
Of course.
Sasa kama wana wameipitisha hii show, umeona imekuwa kubwa, followers tunapata wengi. Unajua kwa followers mfano Msiri na Wana ambayo inao, kwa mtu mwingine ingekuwa asilimia hata watu. Kwa mtu mwingine asinge, unajua namba nayohitaji mimi namba yangu personal.
Yeah.
Sijui kama umenielewa. Na huaga natengaga muda kuongea na vijana wenzangu na wasikiliza na nini, niambie mtokeni kwanza huko kwenye lawama. Sasa hivi unasema hivi hata swala la umeme sio kivile, yani matatizo hayaishi. Ndio tunazungumzia pale.
Yeah.
Yani kuna changamoto za hapa na pale, lakini usiwe kuwa mtu wa shukrani.
Yeah.
Au sio bana? Unaona sasa hivi Mama Samia tangu ameingia madarakani, unaona vifo vya wazazi vimepungua kwa asilimia ngapi? Unaona barabara sasa tuwe sehemu ya shukrani. Sasa na sisi tukiwa sehemu ya shukrani, hata serikali yenyewe inasema yes, bwana Msiri ana wana, vijana wanamsikiliza, sasa tumtumie, ama bwana Msiri kuna jambo fulani nataka liende kwa vijana wenzako. Ndio maana tumeamua kujipackage huko, yani usela usela au nini, kujifanya wewe ndio mjuaji, sasa tuweka pembeni. Kwa kama unahitaji 2025 Uwe mwaka wa mabadiliko, karibu tarehe 1, bure kabisa.
Yep.
Sisi tulivyoanza kutengeneza ile project ya sisi ni wana wa mama Peace, unakumbuka? Tuliuza shilingi ngapi zile t-shirt?
Ilikuwa elfu ngapi?
Tuliuza t-shirt sisi yangu.
Watu walinunua for the people.
Yani alikuwa anakuja mtu potential kama Kabenda.
Anachukua for the people. Yeah.
Umeona bwana, mimi nataka t-shirt 50 wapelekee watu fulani.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ina maana tunatengeneza connection. Kwa mfano DG, mkurugenzi mkuu wa TBC, Daktari
Ayubu Chacha Rioba.
Rioba alitupa kiasi cha shilingi 300,000, akasema wapelekeni mama ntilie. Na walishukuru mama ntilie, jamani, unajua zile. Kwa wakajua kumbe mkurugenzi wa TBC anawapenda mama ntilie na anapenda kula dea, hivi vyakula vinawasaidia watu na nini, you see? Kwa hiyo sisi hatujakaa katika mfumo wa biashara kwa maana kwamba eti tumlete mtu fulani tupige hela. Ndio maana umeona semina yetu tunaomba, hata wazungumzaji tumewaomba, jamani, kuna vijana wenzetu wanahitaji kupata elimu. Engineer akasema mimi nitakuwa wa kwanza tuanzishe hili jambo. Kaja Caspol, kuna wengine, kuna mashine zinatakuja kuzitaja Jumatatu au kabla, amini Jumapili, au kabla ya kuzitaja basi tutaanza kuzipost. Lakini ninashukuru sana kwa wasanii ambao wamejitokeza kuwepo, wageni waalikwa. Pia ninawashukuru kwa hawa wengine ambao wazungumzaji wakubwa ambao sikutegemea, lakini ilikuwa ni simu moja na maisha yakaendelea.
Yeah.
Bwana, mimi ninaitwa Msiri, tukutane Jumapili ijayo, lakini kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii at Msiri na Wana au Msiri Brain, Peace is the President, Engineer Kabenda Balete, au vipi bwana?
Yep. Yep.
Tuna update nyingi sana. Namba yangu ni hiyo hiyo. Karibuni sana kwenye Msiri na Wana Conference tarehe 1. Kuna semina pale ya wanetu, jinsi gani ya kupata mkwanja. Hivi niseme jinsi gani ya kupata mkwanja ama kutunza mkwanja?
Vyote.
Vyote. Wanaanza kusema bwana, tukienda pale tutaambiwa hela iko pale. Hela ni wewe.
Yeah.
Mimi sina mengi ya kuzungumza.
Yep.
Nikutakie Jumapili njema. Asante kwa kutupa masaa matatu ya kuhutubia taifa. I hope you'll enjoy. Mimi naitwa Msiri Brain, utanifollow Instagram at Msiri Brain.
Yo, Peace the President, Instagram kama kawa.
Engineer,
Engineer Kabenda Balete, Instagram na Facebook.
na kuacha na Kidochu MC anakuambia unasubiri nini sasa tarehe 1 mwezi wa 3 kuja pale Millennium na Mtawa kuenjoy, sio kuenjoy, sorry.
Enjoy.
Huyu hapa.
Wanyama Class Council Building. Building.
We DJ Willy mtoto mbaya.
Building. We hapo unasubiri nini? We mtoto unangoja nini? Baria unasubiri nini? We mtoto unangoja nini? Mwali wangu kapembe. Hapa ni vurugu mechi mechi vurugu. We uo. Cheki dada mwasa na Mkosuma. Wote wamevaa mashati